Leo ni siku nyingine tena kwa neema ya Mungu. Leo tupo live hapa katika kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote katika madhabahu ya Mungu Aonaye chini ya Pastor David James. Leo tutakuwa tukizungumzia masuala yanayohusu ndoa kiroho lakini na kibibilia pia. Endelea kuwa na sisi, lakini pia usisahau kuweka komenti yako hapo chini kuhusu mada yetu ya leo. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Ambatana na mimi. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba tupo live hapa katika kanisa la CRCN Dodoma, na leo nitakuwa niko na Pastor David James kuhusu masuala ya ndoa. Tutazungumzia hapo nini ambacho ataenda kukufundisha kuhusu ndoa katika Biblia na kiroho. Endelea kubaki na sisi, usisahau kudondosha komenti yako hapo kuhusu mada yetu ya leo. Jina langu ni Agnes Peter, karibu naendelea na sisi. Pastor Emmanuel, Bwana Yesu asifiwe.
Emmanuel. Amen.
Hongera sana, naona kwa neema ya Mungu uko salama kabisa mpaka tabasamu linaonekana.
Amen. Namshukuru Mungu kwa neema yake kama ulivyosema, neema yake inatusaidia na namshukuru Mungu.
Mkumbushe tena mtazamaji wetu jina lako na unapatikana wapi na kanisa lako pia.
Asante sana. Ndiyo, kwa majina naitwa Pastor David James, ni mchungaji wa kanisa la CRCN Church, kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote. Niko hapa mjini Dodoma, mtaa wa Chinangali. Kwa hiyo tuko hapa tunamtumikia Mungu. Karibu sana.
Asante sana Pastor. Leo Jimbi TV tuko hapa, tunatamani kujua sisi na watazamaji wetu masuala kuhusu ndoa. Tunatamani kujua, kufundishwa kuhusu ndoa lakini kibibilia pia. Tukianza sasa, hivi maana halisi ya ndoa ni nini?
Oh, asante sana. Kwanza niwashukuru Jimbi TV kwa mada nzuri sana. Ukizingatia ndoa ni hatma ya kila mwanadamu. Kila mwanadamu mwenye utimamu, awe wa jinsia ya kike ama ya kiume, atafanya kila kitu, lakini hatima ya kila mwanadamu ni ndoa. Kila mwanadamu angetamani kama ni wa kike awe na mume, kama ni wa kiume awe na mke. Kwa hiyo ni mada nzuri sana ambayo umeileta na niwapongeze na kuwashukuru. Sasa nijibu swali haraka haraka kwa sababu ndio tunaenda kwenye somo letu sasa, na kama utaniruhusu nichukue nafasi hii pia kuwaalika watazamaji wetu waendelee kutufuatilia sasa vizuri, kwa sababu mada hii ni muhimu sana. Kama nilivyosema kwamba imebeba hatima ya kila mwanadamu. Kila mwanadamu. Ndoa ni mpango wa Mungu uliobeba makusudi kama manne hivi ndani yake. Ndoa ni mpango wa Mungu ambao umebeba makusudi kama manne, na kwa haraka haraka tu nitakupitisha. Kusudi la kwanza ni la usaidizi. Kusudi la pili ni la uzao. Kusudi la tatu ni la heshima, na kusudi la nne ni la kibali. Sasa nitayaongea kibibilia kama ulivyosema kwamba nitafundisha. Kwenye utangulizi wako umewaambia watazamaji wetu kwamba nitafundisha, na naomba nifundishe wakati najibu swali hili. Nimesema ndoa ni mpango wa Mungu wa kuwaunganisha watu wawili, mtu mume na mtu mke, lakini katika makusudi manne. Kusudi la kwanza nimesema ni kusudi la usaidizi. Mungu alijua kabisa kwamba kama utakumbuka vizuri, mwanadamu wa kwanza kuumbwa ni alikuwa mwanaume. Kwa hiyo Mungu akagundua kabisa kwamba mwanaume peke yake asingetosha, anahitaji usaidizi. Kwa hiyo na namna pekee ya kuleta huo usaidizi ilikuwa ni kwa njia ya ndoa. Kwa hiyo utagundua kusudi la kwanza la ndoa ni usaidizi. Mungu aligundua mwanaume vile awe na elimu kubwa, vile awe na uwezo mkubwa wa akili, ufahamu, utafutaji, uwezo wote ule ambao mwanaume anaona anao kama mwanaume, bado hatatosha kama hatakuwa na mke. Kwa hiyo kusudi la kwanza la ndoa ama maana ya kwanza ya ndoa ni kupata msaidizi kwa mwanaume.
Lakini kwa mwanamke ni kwenda kuwa msaidizi kwa mwanaume. Hilo ni kusudi la kwanza. Lakini kusudi la pili nimesema ni la uzao. Kusudi la Mungu haikuwa kuishia kwa watu wawili tu, wale aliowaumba kwa maana ya Adamu na Hawa. Kusudi la Mungu ilikuwa ni dunia iwe na watu wengi. Yaani mimi nipatikane, wewe upatikane na mtu mwingine anayetutazama. Njia pekee ya kusababisha matokeo hayo, hapakuwa na njia nyingine zaidi ya njia ya ndoa. Kwa hiyo tunaposema ndoa ni njia ama ni njia ya kupatikana kwa watu kwa maana ya uzao. Kwa hiyo ndoa imebeba kusudi la uzao. Ni kusudi la pili nimesema. Kusudi la tatu ni la heshima. Utaona pale kwenye kitabu cha Ibrania sura ile ya 13 na mstari wa 4. Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa hiyo utagundua kitu pekee kilichobeba heshima kwa watu wote ni ndoa. Unaweza kuwa na kazi, unaweza kuwa na cheo, inaweza isikupe heshima kama haujapita kwenye eneo hili muhimu sana lililobeba heshima. Ndoa imebeba heshima. Kwa hiyo kusudi la ndoa ni heshima. Unaweza ukaona mtu kama hajaoa, kama ni kijana ama ni mwanaume, namna anavyochukulika hata kwenye jamii ama mahali popote anapotoka ni tofauti na namna anavyochukulika akiwa ameoa. Akiwa hajaoa ni tofauti na akiwa ameoa. Akiwa hajaoa kuna namna anaweza akachukulika kawaida fulani, hata kama ni ana cheo, hata kama ni mtu fulani wa kiutawala, mtu fulani wa serikali ama nini, lakini kama atakuwa hajaoa kuna namna fulani ana upungufu, lakini akisha kuwa ameoa kuna heshima inaongezeka. Kwa hiyo ndoa ni kitu cha heshima. Ndoa imebeba kusudi la kuheshimika. Na kusudi la nne la mwisho nimesema ni kusudi la kibali. Biblia inasema kwa kitabu cha Mithali utaona 18:22, kwa wanaume anasema apataye mke amepata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa nani? Kwa Mungu. Kwa kuna kibali fulani unaweza usikipate kama hujaoa kwa wale wanaume. Kwa tunaposema ndoa, ndoa ni mpango wa Mungu wa kuwaunganisha mtu mume na mtu mke, lilobeba makusudi manne ndani yake kama nilivyoyasema hapo.
Hongera sana Pastor kwa sababu umetoa ufafanuzi mzuri.
Amen.
Na katika hayo mambo manne ambayo umeyataja, umezungumzia swala la heshima, si ndio? Kuna zile ndoa ambazo huwa zinaitwa ndoa za kimila, hizo ambazo wenyewe huwa hawafiki madhabahuni.
Sawa. Sawa.
Sasa kiroho tunatamani kujua kama ni sahihi, kwa sababu wengine huwa sijui pengine labda wanakuwa hawana hizo imani, lakini tunatamani kujua kiroho, je, ni sahihi kufanya hivyo?
Umesema kimila. Kwanza naomba ni sasa kwa sababu tunaongelea jambo nyeti sana, swala la ndoa, kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba ni hatima, ni swala la kihatima na limebeba maisha ya mwanadamu. Dunia inapaswa kujifunza kwenye hekima ya Mungu, na tulipoacha kujifunza kwenye hekima ya Mungu kwenye hili eneo ambako leo tunapaongelea, ndio maana pamekuwa na shida kubwa. Msingi wowote wa ndoa ulipaswa utokane na Mungu. Sasa sitaki kuifundisha dunia kwa sababu tunapoongelea ndoa kwa dunia, ukitoa kiroho, kuna njia nyingi za ndoa kupatikana. Kama ulivyosema, umeitaja hapo ndoa ya kimila, kuna ndoa ya kiserikali, lakini hizi ndoa zote msingi wake mkubwa ili tuipate ndoa kwa sababu kama nilivyosema hapo mwanzo, ndoa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, aliyekileta hichi kitu duniani, aliyekifunua hichi kitu duniani ni Mungu. Kwa hiyo ndoa yoyote ambayo haijatokana na msingi wa kimungu, kuna kashikashi sana, kuna kashikashi sana kwenye hiyo ndoa. Kwa hiyo ndoa ya kimila ninaweza nisizungumzie sana kwa sababu ama ya kiserikali, kwa sababu kuna kitu nataka nipande leo, kuna kitu nataka nifundishe hapo, na watu wote ambao ndoa zao zimetokana na aina ya kwanza kama ulivyosema hiyo ya kimila na zingine za kiserikali, wanapaswa kujifunza kwenye somo ambalo leo Jimbi TV mmewaletea, na nina hakika kuna kitu cha faida sana kitatokea kwa anayetutazama. Kwa hiyo sijajua kama nimekujibu vizuri. Nisingetaka tuongelee sana kwenye swala la ndoa ya kimila.
Sawa, umeeleweka na nimeridhika na Majibu yako.
Amen.
Hongera sana na Mwenyezi Mungu pia aendelee kukupa nguvu ya kuendelea kuwafundisha watu.
Amen.
Pastor, mara nyingi tumekuwa tunaona kwamba ndoa nyingi zikifanyika pete ndo inakuwa kiunganishi.
Sawa.
Sasa tunatamani kujua kwamba pete ina ulazima, kwa sababu kuna wengine labda pengine wanaweza wakawa hawafiki madhabahuni kwa sababu hawana gharama za kununua ile pete. Sasa tunatamani kujua kwanza kama pete ina ulazima, lakini pia ina maana gani?
I say amen. Pamekuwa na mjadala fulani niliona wiki kadhaa zilizopita kwenye mitandao kuhusiana na masuala ya pete. Sasa ili swali limekuwa kama la mtego.
Tunataka kujua.
Wewe ni mchokozi sana. Okay. Naomba ni jaribu kufundisha, na hapa nisingetaka nijaribu kuwasilisha mawazo yangu. Nijaribu kuwasilisha mawazo yangu. Si lazimishi wala sitaki nimuondoe mtu kwenye kile anachokiamini ama kwenye kile alichofundishwa ama anachokijua, lakini nataka nifunue mawazo yangu kwenye namna ninavyoelewa kwenye swala hili uliloniuliza. Kuna mambo ni ya sasa mimi kwa sababu ni mtu wa kiroho nitajibu zaidi kiroho. Kuna mambo ni ya kiagizo la Mungu mwenyewe na kuna mambo ni ya utashi wa kibinadamu. Yanaweza kuwa sio mabaya, kwa sababu mengine yanatutengenezea kuwa na msingi fulani mzuri, lakini kwa muktadha wa kimungu, mimi sasa nitaongea hapa, yanaweza kuwa hayana mashiko sana kama ukiniuliza kama ulivyoniuliza. Kwa sababu mimi ukiniambia swala la ndoa, kama nilivyosema, ndoa ni mpango wa Mungu. Kwa sababu nitakuuliza Agnes, ndoa ya kwanza kufungwa, ndoa ya kwanza kufungwa ni ya Mungu mwenyewe. Mungu alifungisha mwenyewe ndoa ya kwanza. Yaani tunaiona ndoa duniani inatokea duniani, ya kwanza ni ya Mungu mwenyewe. Utaiona pale kwenye kile kitabu cha Mwanzo, kuanzia sura ya kwanza, sura ya pili, utaona namna ambavyo Mungu alileta ndoa duniani kwa kumletea Adamu mke. Sasa nikikuuliza, hatukuona pale pete, Mungu akiwavalisha Adamu na Hawa pete, unaelewa? Ndio maana nimesema kuna mambo mengine ni ya kiutashi wa kibinadamu na yanaweza kuwa sio mabaya, yanaweza kuwa yana maana fulani nzuri ya kutujengea msingi fulani mzuri. Ndio maana nimesema sitaki kuingilia namna ambavyo watu wanaelewa, lakini kwangu mimi, kwa sababu umeniuliza mimi sasa nijibu, sichukulii pete kama, kwa sababu tunaona watu wengi ambao walifungishwa ndoa na wakavalishwa pete ama wakavalishana pete na ndoa zikavunjika. Sio kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo tukichukulia pete kama kitu fulani chenye maana kubwa sana kwenye ndoa, mimi naweza kusema hapana. Kwa sababu kuna watu nimewashuhudia wamevalishwa pete, wamevalishana pete madhabahuni na ndoa zikavunjika. Kwa hiyo pete, kwa sababu ya, sasa nijibu swali lako, kwa sababu ya namna ambavyo tumezoea, namna ambavyo tumekuta wazee wetu, hasa ndoa za kidini, namna ambavyo tulikuta taratibu na kanuni. Kwa sitaki niwapangue watu huko, lakini spiritual ama kiroho, pete haina maana yoyote. Nasubutu kusema hivyo kwa herufi kubwa kabisa. Pete sio kitu cha kusema cha kujivunia. Sio kitu cha kujivunia kama msingi, kama kitu ambacho kinaweza kuwa na msingi wowote kwenye ndoa.
Maana kuna wanawake wengine naweza nikatumia lugha ya kutongozwa, akitongozwa anaonesha tu.
Anaonyesha pete.
Kwa hiyo inaonekana watu wengi wanaamini kwamba Pete ndo kiunganishi kikubwa cha ndoa.
Sio kweli. Kwanza mtu akielewa ndoa ni kitu cha kiroho, atatafuta zaidi kinachounganisha rohoni na sio kinachounganisha mwilini. Kwa sababu mengine yote tunayoyafanya mwilini, kama nilivyosema, yanaweza kuwa ni utashi wa kibinadamu na sio utashi wa kimungu.
Sawa, Pastor David. Nikirudi nyuma kidogo, umezungumzia swala la Mwenyezi Mungu ku ndoa ya kwanza. Wakati ameisimamia, umetumia neno gani vile?
Uko sahihi.
Tunatamani kujua sasa kwa wale ambao hawasomi Biblia sasa, ili kumshawishi mtu sasa akuelewe. Hiyo ndoa ilikuwaje na kipi kilionesha au kumaanisha kwamba hii ni ndoa takatifu? Kwenye Biblia imeandikwaje?
Amen. Sasa sijajua kama muda wetu utatosha wa kipindi.
Usijali kabisa, na kuruhusu.
Mnaniruhusu ni okay, sawa. Actually kuna vitu vingi ambavyo sasa hivi tunavifanya ambavyo mimi naweza kusema kama nilivyosema hapo nyuma ni vya utashi wa kibinadamu. Lakini tukiangalia ndoa ambayo Mungu alitaka iwepo, haina vitu vingi vinavyofanyika sasa hivi kimwili ambavyo watu wengi tunavifanya kuelekea kwenye ndoa. Kwa mfano mambo ya harusi, umetaja pete, sijui shera, sijui suti, kwamba lazima mtu amevaa suti, sio kama naelewa vizuri. Sasa niende kwenye swali lako. Kama nilivyosema hapo mwanzo, Mungu alikusudia duniani pawe na mwendelezo wa watu, ukiacha Adamu baada ya Adamu kuumbwa. Kwa hiyo na njia pekee ambayo Mungu aligundua kwamba inaweza kuleta watu duniani sio nje ya ndoa. Kwa hiyo ilikuwa inabidi ndoa iwepo ili kuelekea kwenye hatima hiyo. Sasa Biblia inasema Mungu akaona sio vyema huyu mtu awe peke yake, akamfanyia mtu ama akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Na swali lako linasema namna gani Mungu alitengeneza ile ndoa ili tuione kwamba ni ndoa takatifu. Tunaposema ndoa takatifu lazima iwe inamhusisha Mungu. Sijui kama nielewa vizuri. Ndio maana takatifu, kwa sababu tunaposema utakatifu, asili ya utakatifu ni Mungu. Kwa hiyo tunaposema ndoa takatifu lazima imemhusisha nani? Imemhusisha Mungu. Kwa hiyo tunaona Adamu na Hawa kuwa mke na mume ama kuwa mume na mke, na inatupa tafsiri ya kuwa ndoa takatifu kwa sababu aliyeachilia ni Mungu. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kuhusika katikati ya Adamu na Hawa na kutokea ndoa, ile ndoa ikawa ndoa takatifu kwa sababu Mungu alihusika. Sijui kama umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kitendo cha Mungu kuhusika kuwaunganisha Adamu na Hawa ilimaanisha ndoa takatifu kwa sababu aliyeunganisha ni mtakatifu. Kwa hiyo asili ya utakatifu ni Mungu. Kwa hiyo ndoa ya Adamu na Hawa ilikuwa takatifu kwa sababu iliunganishwa na Mungu mwenyewe, ama ilianzishwa na Mungu mwenyewe, ama ilifanywa na Mungu mwenyewe. Kwa faida tu utaona pale kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili na mstari ule wa 18, kama tunaweza kusoma kidogo.
Sawa, kwa ndio.
Utaona Biblia inasema Mwanzo 2:18 pale, Mwanzo 2:18 utaona Biblia inasema Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo ndoa ile ni Mungu mwenyewe aliianzisha, na kwa kuwa ni Mungu mwenyewe aliianzisha, ikawa ndoa takatifu.
Sawa, asante kwa maana hiyo kwamba pete ama shera, suti sio vitu vya muhimu, cha muhimu tu.
Ni vitu vya kiutashi wa kibinadamu, naweza kusema.
Sawa, mtazamaji wa Jimbi TV, natumaini hapo umepata uelewa kabisa kwamba kuna baadhi ya vitu ni utashi wa kibinadamu tu, lakini kufika kwenye madhabahu na kuthibitishwa mbele za Mwenyezi Mungu, basi hiyo itakuwa ni ndoa takatifu.
Yes.
Pastor, kwa sasa kumekuwa kuna kasumba kubwa sana ya wanandoa wengi kugombana, kuzozana, migogoro ya hapa na pale, mpaka kuna wakati imekuwa Mpaka watumishi wenyewe wanashindwa kutatua migogoro. Pengine kuna utofauti kati ya ndoa za zamani na sasa hivi.
Of course.
Pengine kiroho unaweza ukawa unajua labda pengine ni sababu zipi zinaweza zikawa zinapelekea sasa hivi kumekuwa kuna migogoro mingi mpaka baadhi ya watumishi wengi wanashindwa kutatua migogoro ya aina hiyo.
Sasa hapa ndio tunaenda kwenye kiini cha somo, na mtazamaji naomba unisikize kwa makini sasa. Umeuliza swali zuri sana. Kwa nini pamekuwa na migogoro? Tena nikuongezea hapo, imepelekea hata ndoa nyingi kudumu kwa muda mfupi ama kutokupata ustawi wa kudumu. Ndoa nyingi haziwezi kukaa muda mrefu kwa sababu migogoro unayoisema. Kwa hiyo swali lako ni kwamba kwa nini? Sasa hii Agnes, nitakurudisha nyuma. Naomba niongee jambo moja. Utakubaliana mimi kwamba uimara wa jengo lolote unategemea na msingi. Uimara wa jengo lolote unategemea nini? Msingi wake. Na Biblia inasema, ukisoma ile Zaburi utaona Biblia inasema kama msingi ukiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo utagundua uimara wa kila kitu unategemea nini? Msingi wake. Naweza nikaanza kwa kujibu swali lako kwa kuanzia hapa. Ndoa nyingi zimekosa msingi mzuri. Ndiyo maana watu walipoanza ndoa ama walipoingia kwenye ndoa ama walipoingia kwenye ujenzi wa ndoa, kwa sababu ulikosekana msingi mzuri, ni ngumu sana hilo jengo kuwa imara. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kwa hiyo jibu ni simple sana. Jibu ni rahisi. Msingi wa kupatikana kwa ndoa za sasa hivi ni sababu kubwa inayosababisha ndoa nyingi kuwa na migogoro, ndoa nyingi kutokudumu. Sijui kama umenielewa vizuri.
Nakuelewa.
Msingi wa kupatikana kwa ndoa za sasa hivi ni sababu kubwa ya kupelekea ndoa nyingi kuwa na migogoro, ndoa nyingi kutokudumu.
Nini sasa kifanyike?
Watu watafute msingi.
Kama upi sasa?
Aha. Sasa hapo sasa umekuja pazuri sasa Agnes. Mimi naomba niwakumbushe. Naomba niwakumbushe. Na bahati nzuri mimi nimeoa, kwa hiyo unaongea na mtu ambaye sasa nina experience kwenye ndoa takriban miaka 10 na sasa. Nimeoa nikiwa mdogo sana.
Hongera sana.
Kwa hiyo ni mzoefu kwenye hii idara.
Nilivyoona bado kijana kijana nikajua bado hujaoa.
Mimi nimeoa.
Wanasemaga kila pasta au mchungaji lazima awe na ndoa.
Ingawa wapo ambao hawajaoa, na swala la ndoa kibibilia sasa hapa sio swala la kilazima. Sijui kama unanielewa.
Sawa. Turudi kwenye msingi wa swali letu sasa, nini kifanyike ili kuepuka hiyo migogoro?
Huko tusiende, turudi kwenye. Nimesema cha kwanza watu warudi kwenye msingi. Kama nilivyosema, uimara wa kitu chochote utategemea na msingi wake. Unaweza kuona mpaka ndoa ya Adamu ipatikane, msingi wake ulianzia wapi? Tunaona msingi wa ndoa ya Adamu unatokana na Mungu. Sasa msingi wa ndoa wa huyo kijana umetokana na nini? Sio kama unanielewa vizuri. Ninayo mifano mingi ya kibibilia. Ibrahimu alipotaka kumpa Isaka mke, utakumbuka Isaka alikuwa mtoto wa Ibrahimu. Isaka ili apate mke, Isaka ili apate ndoa, kama mada inavyosema, msingi wa kupatikana kwa ndoa wa Isaka ilikuwaje? Ndio maana nimesema msingi. Sio kama nielewa vizuri. Na hapa naomba watu wanielewe, taasisi zinazoshughulika na masuala ya ndoa, sio na nini na nini na nini. Watu wengi wanadili na ndoa, wengi tunadili na migogoro, wengi tunadili na matokeo yanayoonekana kwenye ndoa, ila hatutafuti sus ama sababu. Kwa unapoongelea msingi, naongelea huku ambako ndio palitakiwa tushughulike napo, na kwa sababu pakikosekana, sio kama nielewa vizuri, pakikosekana tutakosa kitu cha kudili nacho. Matokeo yake ni nini? Imekuwa ngumu sana kuamua kesi nyingi za ndoa, kwa sababu kama msingi ukionekana, jengo likileta shida, wataalamu wa majengo wanafahamu mahali pa kudili napo.
Tunaanza kudili na msingi. Kwa cha kwanza, ndoa nyingi zimekosa msingi. Kwa mfano, mimi nimekutana na wewe kwenye daladala, nimesema kwa mfano, tumekutana kwenye daladala, tumekutana kanisani, tumekutana sokoni, tumekutana ofisini. Hapo hapo Agnes, mimi nimekuelewa kwa sababu tu taratibu ziko wazi kwamba naweza nikaja kwenu nikatoa mahari, ndoa tayari. Nikaja kanisani, ndoa tayari. Sio kama unielewa vizuri. Tena wengine huko nimeenda mbali, hata masuala ya mahari hayapo. Tumekutana kwenye daladala, bwana, nimekupenda, kesho uje kwangu, ndio ndoa hiyo. Binti anaenda anahamisha virago, anahamia kwa mwanaume. Unaelewa ndoa tulizonazo sasa hizi? Unanielewa? Hata hawa ambao wanafunga ndoa makanisani, wanafunga ndoa madhabahuni, wamekutana aidha kanisani, wamekutana wao, wameongea wao, wameelewana wao. Wazazi watashirikishwa tu kwenye zile hatua ndogo ndogo, ndoa tayari. Sijui kama unielewa vizuri. Sasa hebu turudi ni kuonyeshe msingi wa kibiblia. Angalia, tumesoma pale kwenye Mwanzo 2:18. Biblia inasema Bwana Mungu anasema hivi, Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sio Adamu aliamua kutaka kuoa. Sio kama nielewa vizuri.
Kuelewa.
Naweza nikawapongeza sana wazee wetu miaka ya nyuma kidogo kutoka sasa, wale ambao waliishi miaka ya 60, 70, kuja mpaka 90 huku, wanaweza kuwa mashahidi wa hiki ninachokisema. Sijui kama walikuwa watu wa kiroho sana, lakini nafikiri walitembea sana kwenye hekima ya Mungu. Ndoa za zamani zilikuwa zinajengewa msingi, ndio maana ndoa nyingi zilizopatikana miaka ya nyuma hapo zimekuwa ndoa imara sana. Unaweza kujiuliza kwa sababu gani? Ndoa zikupatikana tu, ndoa zilijengewa msingi na walitembea kwenye hii hekima ya Mungu. Kijana hakuamua tu kuoa, ilikuwa ili kijana kwenda kwenye ndoa, wazee ndio wanaoshughulikia ama ndio watakaotengeneza huo msingi wa huyu kijana kuelekea kwenye ndoa. Kijana haamui tu kwamba mimi nataka kuoa. No, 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 no. Wazee, hebu niambie sasa hizi, na dunia inajaribu kutuaminisha kwamba hivyo ni vitu vilivyopitwa na wakati. Kwa hiyo tumeuacha msingi, matokeo yake ni nini kinachotokea? Ndio hilo swali umeniuliza.
Kwa maana hiyo ni kwamba binti na kijana wakikutana, labda pengine wazazi ndo wanatakiwa wamchunguze mtu ambaye anatakiwa kwenda
Ulikuwa msingi wa kwanza uliozaa ndoa nyingi imara, ndoa nyingi mfano mzuri. Huo msingi ambao leo tunaukataa, hatuutaki hata kuusikia, na tunauita ni msingi wa kizamani. Tunasema ni uzamani. Yaani Agnes, saizi wewe ukijisikia kuoa, mama yako hana cha kukuambia. Yaani ni wewe mwenyewe ndio unatakiwa, bwana mimi nimempenda huyu kijana, kwa hiyo nimeamua nitaolewa naye. Si unanielewa vizuri? Na
Vijana wanadai kwamba watu wazima wa sasa hivi wapo kidigitali zaidi, ndio maana
watu wazima wa sasa hivi, kwa hiyo ndio maana hawataki kuwashirikisha kwenye, si ndio? Au
wazazi wenyewe hawataki mambo mengi, ndio maana hawataki kuwashirikisha. Wanawashirikisha tu mwishoni, nimepata mwenza nataka nimuoe au niolewe naye hivyo.
sio kweli? Naweza nikawasemea wazazi, sio kweli. Katika 100% sitaki kukataa sana, lakini hicho wanachokidai vijana kinaweza kuwa na sehemu ndogo sana na asilimia ndogo sana, lakini asilimia kubwa wazazi wana sehemu ndogo sana kwenye dunia ya leo. Vijana wanapotaka kuoa, wazazi wanashirikishwa sehemu ndogo sana, yani wazazi wanashiriki sehemu ndogo sana, na hapa ndiko ambako tulipoanza kukosea. Hii nimesema na hii inaweza kuwa ni kwenye, siongei kiroho sasa, hii naongea katika namna ya kawaida kabisa, namna ambavyo ndoa nyingi zinavyopatikana na kwa nini tunapata shida sana na ndoa nyingi za saizi. Kiroho utaona ni Mungu alihusika Adamu kuelekea kwenye nini? Kwenye ndoa. Na tuna mfano mzuri hata wa kimwili kwenye Biblia. Ibrahimu baba yake na Isaka alipofikia umri wa uzee, kijana wake anataka kuoa, mzee akaingilia kati. Unaweza ukaona namna ambavyo msingi wa ndoa za kibiblia namna ambavyo ulikuwa unapatikana. Na nimekupatia mfano, ziko ndoa nyingi ambazo msingi wake ulitokana na hiki ninachokisema. Kaziangalie, ni ndoa imara, ni ndoa ambazo ziko strong ukilinganisha na ndoa za vijana unaoniambia saizi. Vijana ambao wanasema mi mzee hawezi kunichagua, mi baba yangu hawezi kunichagua. The issue sio kuchaguliwa. Sawa, umechagua mwenyewe. Umechagua mwenyewe. Huyu mzee anashiriki kwa kiwango gani kukusaidia, kukujengea msingi wa wewe kuelekea kwenye ndoa? Kwa tumewaacha wazee, tumeamini sisi vijana, wazee wamepitwa na wakati. Sio watu wa kushirikishwa kwenye masuala ya ndoa. Kwa hiyo mimi nitaoa nayemtaka, nitaoa nayejisikia. Kwa hiyo anaingia kwenye ndoa, matokeo yake ni nini? Ndoa zinakosa msingi mzuri. Matokeo yake ndoa zinakuwa na migogoro isiyoisha na ni ngumu. Hakuna kipengele kigumu sasa hivi tunachokutana nacho kama kipengele cha ndoa. Ndoa imekuwa ngumu, sio kwa watumishi wa Mungu, hatusemi tu, imekuwa ngumu hata kushauri. Kwa nini? Anza kufuatilia misingi ya hiyo ndoa ilivyopatikana. Kwa kila kitu kitakuwa na nguvu ama kitakuwa na uimara kutokea kwenye msingi. Kwa tunapotaka kushughulika na eneo la ndoa, tuangalie hizi ndoa zinapatikanaje. Sijui kama unielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri Pastor. Mtazamaji wa Jimbi TV, mimi nina imani kwamba kuna kitu nakipata. Lakini pia usisahau kudondosha komenti yako kuhusu hichi ambacho tunakizungumza hapa. Naamini utapata kitu kizuri kabisa mpaka tutakapomaliza kipindi chetu, utakuwa umepata kitu kizuri. Kama Pastor ambavyo anasema, ndoa nyingi zimekuwa na migogoro kwa sababu tu ya kushindwa kujua msingi wa hiyo ndoa. Lakini pia anakumbusha kwa wazazi kuendelea kuchunguza chanzo cha mtu ambaye anataka kuoa ama kuolewa ili kuepuka migogoro na kuwa na msingi imara katika ndoa za sasa hivi. Pastor, tukirudi kwenye swala hili la ndoa na mikakati ambayo huwa inafanyika kabla, ambapo katika mikakati hiyo kimojawapo huwa ni mahali.
Sawa.
Sasa kiroho kuna ulazima wowote wa kutoa mahali, na ile mahari kiroho pengine huwa inamaanisha nini?
Utaona kwenye kile kitabu cha Mwanzo, pale ndipo ambako mahari ilianzia. Tuliona wakati Isaka anakwenda kuoa, mahari ilitajwa. Kwa mahari ni kitu cha kiagizo kabisa. Ni muhimu sana mahari kutolewa kwa anayetaka kuoa. Lazima mahari itolewe. Sasa swali lako, ina maana gani kiroho? Ndoa ni agano. Na agano ni mapatano. Kwa lugha nyingine ni mapatano. Na hakuna mapatano ambayo hayana kiapo. Sijui kama unanielewa vizuri. Kiapo simaanishi kuapa. Agnes, mimi na wewe nataka tufanye biashara pamoja. Kwa hiyo tumeamua kuweka mapatano, kuthibitisha patano letu. Tunaweza kujiapiza kwamba bana, natoa Biblia hii kuwa kama uthibitisho wa agano ama wa patano ambalo tunakwenda kuingia mimi na wewe. Sijui kama nielewa vizuri. Kwa lugha nyingine, mahari ni kama kithibitisho cha lile agano linaloenda kuingiwa na hawa watu wawili la ndoa, ama ili patano linalokwenda kuingiwa na hawa watu wawili. Kwa hii mahari inakuwa katikati, ni kama sijui nisemeje. Wala haina maana ya kama ambavyo watu wengi nimesikia. Nilisikia mwanaume mmoja anamwambia mwanamke, wewe nimekununua. Sio kama unielewa vizuri, anamaanisha alipotoa ile mahari alifanyaje? Alimnunua. Hapana. Mahari sio kitu cha kununua. Mahari ni kitu cha agano, yani ni kitu ambacho kina waleta watu wa pande mbili. Sasa upande mmoja unaoenda kuingia agano na upande mwingine unakuwa na kitu cha kuthibitisha Kwamba kuthibitisha kwamba nimempenda mwanenu na niko tayari kuanza naye maisha ya ndoa, kuanza naye maisha ya agano, naomba pawe na patano ama pawe na kiapo. Sijui kama unaelewa vizuri. Ni kama nilivyosema, kiapo haimaanishi kuapa kwamba mimi fulani sijui na nini. Kiapo inaweza kuwa ni uthibitisho, kitu kinachothibitisha kwamba hawa watu sasa wanaenda kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ile mahari inaenda kutolewa kama agano. Sio kama nielewa vizuri.
Mara nyingi watu wanasema unalipia yale malezi ya wazazi wake ambao wamemlea mpaka.
Hii ndio shida. Ndio maana ilikuwa muhimu sana kuyaelewa haya mambo, na kwa sababu ndoa ni mpango wa Mungu, tulipaswa sana kutafuta hekima ya Mungu kwenye haya masuala ya ndoa, kwenye kila kinachofanyika ili ndoa kutokea. Kwa mfano, watu wanapolipa mahari, ijulikane mahari ni nini, ina maana gani kiroho, kama ulivyo swali lako ulivyouliza. Mahari sio, huwezi kununua mtu wewe. Mahari sio, hatutoi kwenda kununua. Mahari ni kithibitisho. Yani mimi napoenda kutoa mahari kwa upande wa mke wangu, naenda kuwaonyesha kwamba jamani, kuthibitisha kwamba nimemaanisha kumuoa mwanenu, kuthibitisha kwamba niko tayari kumuoa, kuthibitisha kwamba sijatania kuanzisha safari na huyu mwanamke, nimemaanisha. Basi naomba nitoe hiki kama sehemu ya kiapo ama agano. Si kama nielewa vizuri.
Asante sana. Hivi ni umri upi ni sahihi kwa mtu kuoa ama kuolewa?
Sasa kwa sababu sisi tunafanya kazi tunaongozwa na sheria saa nyingine za mwili, kwa maana namaanisha tuko Tanzania, ziko sheria za nchi zinazotuongoza, si ndio? Kwa hiyo kuna wakati hekima ya Mungu inatutaka kuishi kwa kufata sheria ama mamlaka zinazofanyaje, zinazotutawala ama zinazotuongoza kimwili. Na Mungu pia anaheshimu hiyo. Kama mamlaka zinasema ili mtu awe mtu mzima ni kuanzia umri gani?
18.
Miaka 18. Sasa mimi nikisema unatakiwa kuingia kwenye ndoa ukiwa na miaka 12, si unaona nitakuwa nakosea. Kwa hiyo umri sitakuwa mbali sana na kwa sababu swala la ndoa ni swala nyeti sana, zinataka utimamu. Naposema utimamu ni kuanzia wa ufahamu. Kwa sababu hapa pia kuna shida, kuna tatizo, kuna madhara makubwa sana kuingia kwenye ndoa chini ya umri, kwa sababu swala la ndoa linataka utimamu. Sio kama nielewa vizuri. Ndoa nyingi pia, mimi nimekutana na kesi nyingi za ndoa, lakini ukiangalia unaanza kugundua tatizo pia linatokana na umri. Hawa watu, binti ana miaka 15, kijana ana miaka 17. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa hiyo wote hawa watoto bado watoto, kwa hiyo wote wako kwenye ndoa. Nini kinatokea?
Asante sana Pastor. Sasa tukimalizia kwa upande wa migogoro na changamoto ambazo zinakuwa zinatokea sana kwenye ndoa. Dunia imejitahidi sana kupambana kutatua migogoro hadi ikaleta ile asilimia 50/50. Kibibilia na kiroho kwanza, baada ya kuletwa ile 50/50, kwanza ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Kunatakiwa kuwa na usawa wa 50/50 kwenye ndoa, lakini pia inaweza ikasaidia kutatua migogoro. Na mpaka sasa hivi toka imekuja maendeleo yapoje? Je, kuna matokeo mazuri yanaonekana ama ndo migogoro inazidi? Tunatamani pia kujua kwenye hilo.
Agnes, jambo lolote lililoanzishwa na mtu mwingine linataka huyo mtu, linataka, yani jambo lolote lililoanzishwa na mtu mwingine, ili mtu mwingine kuishi hayo maisha yaliyoanzishwa na mtu mwingine, itataka ili huyu mtu awe salama, anatakiwa kuishi kuendana na yule aliyeanzisha hilo jambo. Pale ambako huyu atataka kuingiza akili nyingine nje na yule aliyeanzisha, hapa ndio shida inapoanzia. Dunia ingetambua kwamba swala la ndoa sio swala ambalo tu Kwa sababu tu umejikuta duniani ni mwanaume, kwa sababu tu umejikuta duniani ni mwanamke, basi unatakiwa ni mwanaume unatakiwa kuoa, ni mwanamke unatakiwa kuolewa. No, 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 no. Watu wanatakiwa kuelewa kwamba swala la ndoa mwanzilishi ni Mungu. Kwa hiyo tungetafuta hekima ili kusaidia ndoa kutoka kwa aliyeanzisha, ingetusaidia sana. Bahati mbaya sana, dunia inajaribu kutumia hekima za elimu ya kibinadamu, hekima za uwezo wa kibinadamu kwenye kitu kilichoanzishwa na Mungu. Sijui kama unanielewa vizuri. Ni ngumu sana kupata majibu yatakayoleta utatuzi.
Kuelewa?
Actually, naomba niwe muwazi. Hatuwezi kusolve swala la ndoa kama hatutarudi kwenye msingi wa mwanzilishi aliyeanzisha ndoa, anasemaje juu ya hii ndoa ambayo sisi saa hizi tunajaribu kutumia akili zetu kwamba sasa ili hii ndoa ikae vizuri tulete usawa, ili hii ndoa ikae vizuri sisi tufanye nini? Ni ngumu sana. Tena kwa taarifa yako, takwimu nilizozifanya za kwangu ambazo ni za kwangu nimesema tangu haya mambo yamekuja haya si ya nini na nini na nini, ndio yamekuja kuleta shida kubwa kuliko kawaida. Sijui kama unanielewa vizuri.
Kuelewa?
Kwa hiyo kusolve kwenye eneo la ndoa, dunia inatakiwa irudi kwenye hekima ya Mungu. Mungu anasemaje ili tupate ufumbuzi wa ndoa? Hebu angalia Agnes. Mungu ameweka kila kitu katika utaratibu wake. Alipoanzisha ndoa aliweka utaratibu. Ukisoma Biblia vizuri utaona. Anasema mwanamke atamtii nani? Mwanaume atampenda nani? Na kichwa cha familia, mtu anayetakiwa kuwa kiongozi kwenye familia ni nani?
Ni mwanaume.
Elimu ya dunia inakuambia aje sasa hivi?
50 kwa 50.
Sasa si unaona namna ambavyo tumemwacha mwanzilishi, na saa nyingine anaweza kuwa amekaa na tuangalia anasema okay sawa. Sasa hebu angalia namna ambavyo ndoa imekuwa kichomi kikubwa duniani. Ndoa ni tatizo. Tena naomba hii mada hii isiishie leo, kwa sababu nahisi hata muda utatosha, kwa sababu ni mada pana sana. Na leo sijaongea, sioni kama nimeongea, yani leo nimegusagusa. Naomba mnitafutie siku tukae tu, kama mnaniruhusu, tuna nafasi hiyo.
Tunaweza kuzungumza kwa sababu tunachotaka hapa ni watu wapone na wapate uelewa.
Amen. Amen. Hatuwezi kupindisha ukweli. Ukweli lazima tuutafute na tukiupata utusaidie. Ukweli ni kwamba hatuwezi kuiponya ndoa kwa akili na elimu za kibinadamu. Tunataka kuiponya ndoa, turudi kwenye msingi wa mwanzilishi wa ndoa kama nilivyokuonyesha pale mwanzo. Ndoa haijapatikana tu duniani. Ndoa ina aliyeleta, na aliyeileta nimesema ni nani? Ni Mungu. Na huyu Mungu alitengeneza utaratibu kwenye ndoa ili ndoa iwe salama, ili ndoa isihitaji wataalamu wa masuala ya ndoa, kwa sababu mtaalamu wa masuala ya ndoa ni Mungu, yeye ndiye aliyeanzisha. Sio kama nielewa vizuri. Ilikuwa inatakiwa watu wafate kanuni na utaratibu wa aliyeanzisha ndoa ili ndoa ziwe salama. Kwa kuiacha dunia, kuacha utaratibu wa aliyeanzisha ndoa, kutokuona kama kuna umuhimu wa kufata utaratibu wa aliyeanzisha ndoa, hapo ndio shida ilipoanzia kutokea.
Kwa pengine tunaweza tukaja kuwa na kasumba ya ndoa ambazo zina migogoro zaidi kama endapo watu wataendelea kushikilia mambo ya
Yes. Hiyo naomba nijibu bila kupepesa macho. Ni kweli kabisa, kama watu hawatarudi kwenye msingi wa aliyeanzisha, kwa sababu huyu aliyeanzisha ndiye ana njia, huyu aliyeanzisha ndiye anajua ili ndoa iwe ikae vizuri nini kinatakiwa, na ameweka miongozo. Lakini hizo akili zingine zinakuja na miongozo yake, kwa lazima patokee tu, na bado dunia haijasema, itasema tu kama hatutakuwa tayari kufanyaje, kurudi. Sio kama nielewa vizuri.
sawa. Nakuelewa sana na imani hata mtazamaji wetu pia anakuelewa vizuri.
Tukiacha hilo swala, naomba tuingie kwenye upande wa talaka sasa. Mtu akitoa ama kupatiwa talaka, inaruhusiwa kwa Mkristo kuolewa au kuoa tena?
Mmeleta mada kubwa ambayo naona kama muda wake hautoshi kuielezea. Tamani nipate nafasi ambayo sijui nisemeje. Swala la ndoa linataka hekima kubwa sana. Unasikia Agnes? Ndio maana nimesema kama watu hawatafuata msingi wa mwanzilishi wa hii taasisi muhimu ambayo ni hatima ya kila mwanadamu kama nilivyosema hapo mwanzo, ni ngumu sana kutoboa kwenye hili eneo. Nataka hekima kubwa. Sasa kwa sababu leo tumepata nafasi, tumefungua kipindi, naamini mtaniandalia nafasi nyingine na nyingine na nyingine. Nijibu tu maswali leo, nijibu maswali. Na nimekuwa nafanya hivyo, si ndio? Nijibu tu maswali. Kwa utaratibu wa kibinadamu, Agano la Kale iliruhusu talaka, lakini Yesu alipokuja alipiga marufuku talaka. Yesu alipokuja. Sasa mimi nisiongee kibiblia hapa, niongee katika hekima fulani ya kibinadamu kabisa. Kama watu wameshindwana na wameachana, kwa sababu mtu ambaye anaruhusiwa asioe kama atajisikia kutokuoa ni kwa namna moja tu, iwe ni kwa sababu ya kiwito ama kiutaua. Yaani mtu ambaye amesema sasa mimi bana, mimi nataka nimtumikie Mungu tu. Kwa hiyo huyu ana nafasi ya kusema sitaoa. Lakini mtu yeyote ambaye hii kitu haiko ndani yake ni ngumu sana kuishi bila ndoa. Sijui kama nielewa vizuri. So naweza nikajibu nikasema ikiwa wametalakiana na wamefuata taratibu za kisheria za kimwili kama nilivyosema, sio kiroho. Kwa sababu kiroho haitambui talaka kibiblia. Sijui kama nielewa vizuri. Kibiblia haitambui talaka, na ukiona mahali tunaruhusu watu kutalakiana ni kwa sababu ya kufuata tu sheria za kimwili. Lakini wameachana na wametalakiana na wamefuata sheria zote za mwili, kwa nini usiolewe? Kwa nini asioe?
Hivi mtu kutoa ama kupewa talaka inaweza kuwa chanzo cha mikosi labda kwenye maisha yake yanayoendelea?
Sasa hapo niongee kiroho sasa. Talaka maana yake ni nini? Kuachana.
Kuachana.
Si ndio? Ni mkataba unaokupa uhalali wa kuachika, si ndio? Ama kuacha. Sio kama unielewa vizuri. Sasa kwa sababu umeongea kiroho na naomba nijibu kiroho. Kila kitu anachokifanya mwanadamu kina maana. Kuna vitu tunavifanya mwilini na tunaona ni kawaida ya kimwili kwa sababu tunaona mwilini. Lakini rohoni inaweza kuwa ina maana nyingine kubwa sana na ikawa ina effect ya moja kwa moja kwenye maisha ya mwanadamu. Sijui kama unielewa vizuri. Na kwa sababu umeniuliza nijibu kiroho, wacha nijibu rohoni. Kitendo cha kuachana, na ndio maana Yesu alipokuja alizuia talaka. Kwa sababu saa nyingine anaweza kuwa akumaanisha kimwili, alikuwa anaongelea hichi ambacho naenda kukiongea sasa hivi. Kitendo cha kuachana, wewe unaweza kuwa unaona umesaini hati itakayokufanya kuwa huru kimwili, lakini hata nikuhakikishie rohoni umemaanisha kwamba wewe unayo hati ya kuachwa ama ya kuachika. Sijui kama unanielewa vizuri. Na ukitaka kuelewa kinachokisema, ni watu wachache sana ambao waliachwa, walifanikiwa kupata ndoa na wakakaa kwenye ndoa. Ni wachache sana. Wengi ambao wamewahi kutalakiwa, si nimeongea Kiswahili kizuri?
Kimeeleweka lakini.
Kimeeleweka. Alipoenda kuolewa tena mahali, Ilikuwa ngumu sana kuishi kwenye ndoa. Kwanza kimwili tu, achana mambo ya kiroho. Ukishapewa talaka, kuna kama ulivyosema, sijui niite itakuwa nzuri, kuna namna fulani ni kama kuna nuksi fulani unakuwa nayo, kuna kutokuaminika. Kwa sababu hutapata mtu akuja kuoa mpaka ajue kwa nini uliachwa. Sijui kama umenyelewa ninachomaanisha.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sio tu kwamba ni kama itakupa nuksi, ni kama itakupa mkosi fulani, ni ishara mbaya rohoni. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa sana. Kwa hiyo nini sasa ushauri wako pengine kwa wale watu ambao wanahisi labda wameshindwana, wanataka kupeana talaka?
Kwanza, kwa nini mshindwane? Mungu hakuumba ndoa ili watu washindwane. Ndio maana nimesema tukirudi kwenye msingi, wacha nitoe elimu kidogo Agnes. Hapa narudi nyuma sasa. Naomba uniruhusu nifundishe kidogo. Kama nilivyosema, uimara wa kila kitu utategemea msingi wake. Huwezi kuwa na ndoa imara kama namna ya kupatikana kwa ndoa, kwa sababu hii namna ya kupatikana kwa ndoa ndio itaamua ndoa iwe ya aina gani. Sijui kama unanielewa vizuri. Hamwezi kukutana barabarani, hamwezi kukutana sokoni, hamwezi kukutana gesti. Hamwezi kukutana kwenye mpira na mkatoka hapo mkasema mnaenda kuwa na ndoa. Hamwezi kukutana tu ofisini na mkatoka hapo mkasema mnaenda kuwa na ndoa. Lazima mfate process, mfate procedure za ndoa kwenda kupatikana. Ndoa ina ngazi kama tatu. Najua sijajua kama ulikuwa umeandaa hayo maswali huko mbeleni, sasa nimeanza kuyajibu hata kabla hujaniuliza.
Tujibie tu.
Na kwa sababu umeniruhusu nifundishe, ili kwenda kupatikana ndoa kuna ngazi muhimu tatu. Hatua ya kwanza ni ya mahusiano. Hatua ya pili ni ya urafiki. Hatua ya tatu ni ya uchumba. Sijui kama unanielewa vizuri. Hatua ya kwanza mahusiano, hatua ya pili urafiki, hatua ya tatu uchumba. Mahusiano kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kuwa hapa John na Anita yuko kule alipo na mkasema mtaoana, ni ngumu. Lazima mkutane. Lazima muwe na mahusiano. Naposema mahusiano haina tafsiri ya namna ambavyo vijana wengi wanatafsiri saa hizi. Vijana wengi wanatafsiri uchumba ndio mahusiano. Vijana wengi wanatafsiri wameshajuana tayari, wako kwenye mahusiano. Hayo sio mahusiano. Nyie mko kwenye ndoa tayari. Mahusiano ni kukutana. Yaani kwamba Agnes, wewe ulitoka ulikokuwa na mimi nilitoka nilikokuwa, mfano. Hatufahamiani, tumefahamiana. Sijui kama umeelewa vizuri. Nimekufahamu wewe unaitwa Agnes, umenifahamu mimi naitwa Devi. Tumefahamiana. Hii inajenga kitu kinaitwa nini? Mahusiano. Kwa hiyo tutafahamiana sasa. Tutaanza tumekuwa na, kwa kule kufahamiana kumeletwa na tumehusishanishwa mahali fulani. Kwa hiyo tumekuwa na mahusiano. Sio kama umeelewa vizuri. Hapo hakuna masuala ya uchumba, hakuna masuala ya mengine. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Ni mahusiano ya kawaida, tumefahamiana sasa. Mimi namfahamu Agnes, Agnes ananifahamu. Kwa hiyo tuna mahusiano tayari. Mahusiano ya kufahamiana. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Hii ndio zana ya kuwa na mahusiano. Baada ya hapo tukisha kuwa na mahusiano, yani pakisha kuwa na mahusiano ya kufahamiana kati yangu mimi na Agnes, kinachofuata ni urafiki. Kwa sababu tuna mahusiano, itatusogeza karibu. Kutusogeza karibu, tutaanza kufahamiana zaidi, kutoka kwenye level ya kuhusiana, kutoka kwenye level ya kufahamiana kwenda kwenye level ya urafiki. Hapo sasa Agnes, unaweza kuanza kunishirikisha mambo yako ya ndani. Mimi nitaanza hapo. Hatujaanza hata wewe una hisia na mimi wala mimi sina hisia na wewe. Unaona hiyo namna tunavyoitafuta ndoa? Sijui kama unaelewa vizuri.
Nakuelewa.
Katika kuwa marafiki itatujengea Mimi nitakujua zaidi, nitakufahamu zaidi, wewe utanifahamu zaidi, tutasaidiana kwenye hiyo hatua. Hapo ni nje na hisia zingine zote. Sio kama unielewa vizuri. Agnes ni rafiki yangu. Agnes, nitajua unaendeleaje, nitajua una changamoto gani, nitajua kawaida kabisa, hakuna masuala ya mapenzi wala nini. Sijui kama unielewa vizuri. Hiyo ni hatua ya pili. Tunakuwa marafiki. Kuna mahali nitaumia, utakuja utanitia moyo kirafiki kabisa. Sio kwa sababu mimi ni nani kwako, sijui kama unanielewa vizuri, ila ni kwa sababu mimi ni rafiki yako. Tumetoka kwenye hiyo hatua. Katikati hapo ya urafiki wetu, kama itatokea kuna mtu ameguswa, kuna ile namna ya hisia fulani ndani imeanza kupatikana, tukiwa kwenye namna ya urafiki, nitakuapproach tukiwa marafiki bado, na haitakuwa kazi ngumu kwako kurespond, kwa sababu utakuwa umeapproachiwa na mtu unayemfahamu vizuri. Sijui kama unanielewa vizuri. Kutoka kwenye hizo hatua mbili kuelekea sasa hapa tunaenda kutafuta hatua ya tatu ya uchumba sasa, ambako nina uhakika watu wengi hizi ngazi mbili hatuzipiti. Wengi tu kwa sababu nimekutana na Agnes, hapo hapo nimeshaanza kuwasilisha hisia zangu, hapo hapo sisi ni wachumba. Sijui kama unanielewa vizuri. Kitu ambacho kinaenda kuzaa ndoa nyingi ambazo kama swali lako umeniuliza muda fulani kwamba kwani tuna ndoa nyingi ambazo zina migogoro na nini na nini. Sababu kubwa ni hiyo. Ndio maana nimesema hatuwezi kushughulika na ndoa kama hatutajua ili ndoa ipatikane nini msingi wake ili ndoa ipatikane. Kwa hiyo nimesema kuna ngazi hizo tatu muhimu sana. Na hata wewe kijana unayenisikiliza saa hizi ambaye unataka kuoa na kuomba sana, unataka kupata mke, unataka kupata mume, hebu tafuta hizo hatua tatu, zitakusaidia kwenda kupata mwanaume mzuri sana, zitakusaidia kwenda kupata mwanamke mzuri sana, na utakuwa na ndoa nzuri. Lakini tukivuka hapo, ndio maana ukirudi nyuma kwa wazee wetu, mimi mzee wangu alikuwa ananiambia ili kumpata mama yangu mzazi, alimtafuta mama miaka 3. Hapo no chochote, hakuna chochote kiliendelea. Miaka 3 wanatafutana. Sio kama unielewa vizuri.
Nakuelewa.
Wazee wameshirikishwa. Sio unanielewa vizuri. Wazee wameshirikishwa. Wazee wanaenda kwao na mwanamke. Hizi ni hatua za awali, bado zile hatua za uchumba, sio za mahari, sio za nini. Kwa lugha ya leo tunasema watu wanatongozana. Hapo hapo mchumba anatafutwa sasa, mke anatafutwa.
Miaka 3.
Mzee anaenda, wazee wanaenda, sio mzee, sio baba yangu anaenda, wazee wake wanaenda kwao na mwanamke. Bana, kijana wetu ameona wale wazee wananipa wa mwanamke nao wataongea. Okay, kijana wenu ni yupi? Fulani. Okay, sawa. Hapo kijana na binti hawajakutana. Sijui kama unielewa vizuri.
Nakuelewa,
Angalia hizi ndoa zilivyopatikana.
lakini vijana wanasema kwamba vyakula vya sasa hivi tofauti na zamani havimudu hiyo miaka 3.
Hiyo ndio shida sasa. Hiyo ndio shida. Unanielewa Agnes? Shida ndio iko hapo.
Hawana uvumilivu.
Kwa maana hiyo hatuwezi kupata tiba ya ndoa mpaka tukubali kurudi hapa kwenye msingi.
I say hili swala ni kubwa sana Pastor. Na ninaamini watu wakirudi kwenye maandiko kiroho, kibibilia, vitu vinaweza vikakaa sawa.
Tutakuwa na ndoa imara sana. Tutakuwa na ndoa nzuri, tutakuwa na ndoa zenye wow. Hebu ona. Na hii sasa niwafundishe watu kiroho. Hii iko kiroho. Nimekusomea kwenye ile Mwanzo 2:18. Mungu alipotaka kumpa Adamu mke, Mungu alipotaka kumpa Adamu mke. Sasa hivi mimi nikitaka naenda kujitafutia mke. Lakini Mungu alipotaka kumpa Adamu mke. Zamani baba alipotaka kumpa kijana wake mke zamani. Sasa hivi ni kijana alipotaka kupata mke. Sasa hivi ni binti alipotaka kupata mme. Mambo yamebadilika sana. Mambo yamebadilika sana. Nini nataka nikufundishe? Nataka nikufundishe hapa ili kupata ndoa. Sikiliza.
Biblia inasema Bwana Mungu akasema na tumfanyie mtu wa kufanana naye. Hapa kuna kitu kingine cha kujifunza ili kupata ndoa imara. Na tumfanyie mtu wa kufanana naye. Mungu hakutaka kumpa Adamu mtu ni mtu tu. Kitu ambacho sina hakika kama watu wengi wanazingatia wanapotaka kwenda kwenye ndoa. Hebu ona, Mungu mwenyewe anataka kumpa Adamu mke. Lakini kwa nini Mungu asitoe tu Adamu, haya huyo hapa? Anasema wa kufanana naye. Hapa kuna msingi mkubwa sana. Alipokuwa anasema wa kufanana naye hakumaanisha sura, hakumaanisha jinsia. Mungu alipoumba vitu duniani aliumba vitu kwa pea. Usiku pea yake ni mchana. Jua pea yake ni mwezi. Sijui kama nielewa vizuri. Mwanaume pea yake ni mwanamke. Lakini kwenye eneo la ndoa sasa, kwenye eneo la ndoa, kwa sababu tunaposema mwanaume ni tofauti na mume. Ndio maana nimesema Mungu aliumba vitu kwa pea, mwanaume, mwanamke. Ila kwenye swala la mke na mume, Mungu akaumba pea. Akasema hapa kwenye hili eneo panatakiwa pawe wa kufanana naye. Nina hakika watu wengi wameoa ama wameolewa na watu ambao sio wa kwao.
Kivipi sasa?
Kitu cha kwanza cha kuzingatia ili kuwa na ndoa imara, ili kupata ndoa ambayo utafurahia maisha yako, ni make sure umepata mtu wa kufanana naye. Na hii ni hekima ya Mungu. Ndio maana nimesema watu wasipotaka kurudi kwenye msingi, kwa sababu tusipotaka kutafuta mwanzilishi wa hili swala la ndoa hili, anasemaje ili tuipate ndoa nzuri imara, tutakuwa na vilio vingi sana. Lakini tukielewa, tukatafuta mwanzilishi alitaka nini ili ndoa ipatikane. Mungu hakutaka mwanaume awe na mwanamke tu. Mungu alitaka mwanaume awe na mwanamke wa kufanana naye. Na Mungu hakutaka mke awe na mwanaume tu. Mungu alitaka mke awe na mtu wa kufanana naye.
Kwa hiyo hapo unamaanisha kwamba ni lazima mfanane tabia?
Sasa, do you know duniani, Agnes, hata wewe umeolewa?
Bado.
Bado. Sasa wewe una bahati nzuri sana na neema ya Mungu imekufunulia, imekufungukia kwa sababu umepata faida ya kujua hiki na kufundisha saa hizi. Sikiliza, kuna mtu wako yupo.
Amina.
Tena inawezekana kama saa hizi uko kwenye mahusiano, sasa hapa naweza nikaharibu mahusiano. Kama upo kwenye mahusiano, mchunguze sana huyo jamaa. Namna pekee ya kupata mtu wa ndoa yako ni wewe mwenyewe. Yaani mimi hapa nilipo ni picha kamili ya mtu ninayemtaka. Sasa mimi kwa sababu ni mama mchungaji yuko tayari. Kwa hiyo mimi ni picha ya mama mchungaji. Shida iko hapa. Unaenda kutafuta mke bila kujua kwamba mke unayemtaka ama mke unayetakiwa kuwa naye mfano wake ni wewe. Sijui kama unanielewa vizuri. Ndio maana Biblia inasema Mungu akamfanyia mtu wa kufanana naye. It means Mungu alikuwa anamwambia Adamu hivi, ukitaka kumjua Hawa, jiangalie wewe. Kwa hiyo duniani kuna wa kufanana naye, yani kuna wa kufanana na wewe yupo. Ana kila kitu chako. Namna unavyowaza, namna unavyoongea, namna unavyo tabia, na kila kitu chako anacho. Yupo. Ndio maana nimesema shida kubwa inawafanya watu wengi wamejikuta kwenye ndoa ambazo saa hizi ni vilio, ni kwa sababu watu wengi hawakutaka kufuata msingi wa Mungu. Kama watu wangeelewa kabla hujaingia kwenye ndoa, ukatafuta hekima za Mungu zinasemaje ili kupata ndoa, ili kumpata mtu sahihi, ili kumpata mke, ili kumpata mme, hakuna mtu angekuwa na ndoa ya kujuta ama ndoa ya kulia.
Kwa hiyo sasa kama wanakuwepo wa kufanana na sisi, ama niseme mimi sasa wa kufanana na mimi, ninampataje?
Au unawezaje kujua kwamba yupo?
Kwanza wewe ndio mfano wa huyo unayemtaka. Wewe ndio mfano wa unayemtaka. Kwa ukishajua hiyo hutaolewa ovyo. Sijui kama naongea umenielewa vizuri. Ukishajua hiyo hutaoa ovyo, kwa sababu utazingatia mpaka umempata wa kufanana. Kwa mfano, wewe ni mchungaji, na hii inaweza ikagusa baadhi ya watumishi wa Mungu, kwa sababu vilio viko kote kote. Shetani aliwaingiza watu kwenye mtego bila kujua. Kumbe litakuwa before hujaoa, cha kwanza uelewe future ulionayo, uelewe umebeba nini, ili unapoenda kuoa katafute wa kufanana naye, kwa sababu vinginevyo itakutesa. Bahati mbaya sana wengi hawakujua hii hekima mapema. Kama wewe ni mchungaji, ulipaswa kutafuta mtu unayefanana naye. Sijui kama unielewa vizuri. Sasa unakuta ni mchungaji, na hii pengine wengine iliwakuta kabla ya wito, kwa alioa kabla ya wito.
Nakuelewa?
Bahati mbaya sana hakujua hii hekima. Kwa hiyo akaenda, ni mchungaji, akaenda akaoa, sijui nitole mfano mzuri nini, sijui nisemeje.
Au mtu ambaye hapendi ibada tuseme.
Sio mtu, hivyo vitu sio vitu vyake. Vijana wa sasa hivi wanasema, yani yeye mambo ya Mungu sio vitu vyake. Sijui kama umeelewa vizuri. Hapo ndio kashikashi inapoanzia. Huyu mtumishi atasafa, na kwa sababu tunafundishwa hutaki kuacha, ukishaoa, kwa hiyo atakufa na tai shingoni mpaka anakufa. Na wengi wanateseka. Wengi wanateseka. Lakini kama ungejua kwamba kabla hujaingia kwenye ndoa unatakiwa ku make sure mtu unayeenda kuwa naye kwenye ndoa awe mtu wa kufanana naye.
Hapo tunarudi kwenye msingi.
Tunarudi kwenye msingi. Kwa hiyo ungezingatia sana kabla hujaingia kwenye ndoa. Wengi hawakujua kwa sababu aliona umri wa kuoa umefika, kwa sababu aliona ana hela, anaweza kuoa. Kwa kila mtu alioa kwa sababu zake. Mwingine kwa sababu aliona huyu mwanamke anavutia, wengine kwa sababu ya tamaa, mwingine kwa akaoa. Lakini kama tungezingatia, kila mtu angekuwa na ndoa sahihi sana. Kwa hiyo unapotaka kuoa, ili kuwa na ndoa nzuri, Mungu alitaka uwe na mtu wa kufanana naye.
Nashukuru sana Pastor kwa ufafanuzi wako, lakini nikirudi nyuma kidogo kwenye zile hatua za kuzingatia ili kuifikia ndoa. Ya kwanza ikiwa ni mahusiano, alafu ya pili urafiki, alafu tunakuja uchumba. Sasa nikija hapo kwenye uchumba, kumekuwa kuna kautaratibu fulani siku hizi cha watu wakishafika kwenye ngazi ya uchumba, japo wanaziacha hizi mbili, wanakuja kanisani wanavalishana pete kama vile inavyokuwa kwenye ndoa. Kibibilia na kiroho ni kitu sahihi kufanyika
Kwamba
kwenda kanisani na kuvalishana pete ya uchumba kama ambavyo zinafanyika pete ya ndoa, japo utofauti ni jina tu hapo, pete ya uchumba.
nitarudia kusema kuna vitu ni utashi wa kibinadamu. Na kuna vitu hata Mungu hahusiani navyo kabisa kabisa kabisa. Ndio maana nitakurudisha mwanzo. Ni wapi ambako okay. Kwa sababu mtu atasema Adamu kwa sababu alikuwa ana baba, kwa sababu Adamu alikuwa ana nini? Ana dini au ana nini? Sijui nitasemaje. Hatuoni mahali ambako Adamu alienda akatambulishwa sijui kanisani, sijui akafanya nini, sijui akamvalisha. Mungu akasema Adamu sasa napoenda kufanyia huyu wa kufanana naye, hamta nani kwanza, hamtaoana kwanza. Kwanza mtatambulishwa, sijui kwanza mtafanya nini. Kwa utaratibu mwingine ni wa kiutashi wa kibinadamu. Narudia tena kusema mtu asininukuu vibaya. Sio vibaya, kwa sababu inaweza kuwa ni utashi wa kibinadamu mzuri unaotujengea msingi fulani mzuri wa kiroho saa nyingine, ama msingi fulani mzuri wa kimwili. Kwa hiyo sio vibaya, sitaki ni lakini kwa kujibu swali lako, sio kitu ambacho ni cha ulazima. Naweza nikasema kwamba lazima watu waje watambulishwe kanisani, wavalishane pete ya uchumba, sijui ni nani, vitu vingine vya kiutashi wa kibinadamu.
Pastor David, hivi tukishafika mbinguni huko kutakuwa kuna ndoa kweli?
Biblia iko wazi, wanafunzi walimuuliza Yesu hilo swali. Na Yesu akalijibu vizuri sana. Akasema, okay sawa. Umeishi na mume wako duniani. Kwa bahati mbaya mume wako ametangulia, si Biblia inakuruhusu unaweza kuolewa? Si ndio? Si ndio? Utaolewa tena, si ndio? Maisha yataendelea. Kwa bahati mbaya huyo naye anakufa tena. Bado unayo nafasi ya kuolewa. Si utaolewa tena? Si ndio? Haya, kwa hiyo sasa hizi unakuwa na wanaume wangapi? Unakuwa na waume wangapi kwa hesabu? Haya, tumefika mbinguni sasa. Nani atakuwa mume wako? Kwa sababu wote wana haki. Tena inawezekana wote hao watatu mlifunga nao ndoa takatifu kabisa. Yani ukuolewa kwa uzinzi, alikufa mume wako kama ambavyo Biblia inasema. Kifo tu kitawatenganisha. Kwa hiyo alipokufa mume wako, na Biblia inasema unaruhusiwa kuoa ama kuolewa. Kwa hiyo umeolewa na wangapi na huko mbinguni watakuwa wangapi? Ama swali lako ulikuwa unamaanisha kuna namna tutafutiwa memory ya kibinadamu, kwa hiyo huko kutakuwa na ndoa. Kifupi ni kwamba mbinguni hakuna ndoa. Yesu alijibu hilo swali, hakutakuwa na ndoa mbinguni.
Iliwahi kusemekana kwamba tukifika mbinguni zile kumbukumbu zote za duniani, hata wazazi wako unakuwa hujui kama ni wazazi wako, yani unaanza upya.
Sasa tuta enjoy vipi sasa? Tuta enjoy vipi sasa tujione, tujihesabu kama washindi, kama watu tulioshinda? Si tunasema tuta si tunasema tutavikwa taji ya ushindi. Haya, umeshinda kitu gani ambacho utafurahia vipi huo ushindi ambao haukumbuki? Ulishinda wapi?
Kwa hiyo ina maana kwamba huwa tunapeana tu dhana ambazo hazipo.
Na kuna vitu vingi na naomba niongee hapa japokuwa itakuwa nje ya mada. Tuko kwenye dunia ambayo mambo mengi sana yanatokea hasa kwenye eneo la elimu ya Mungu ama hekima ya Mungu. Tuko kwenye dunia ambayo watu wengi, huu ndio ule wakati wa kuyachunguza maandiko, huu ndio ule wakati wa kuzichunguza roho, huu ndio ule wakati wa kutopeperushwa na upepo wa kila namna kama Biblia inavyosema, kwa sababu mafundisho ni mengi, elimu ni nyingi, na Daniel anasema nyakati za mwisho maarifa yatafanyaje? Yataongezeka. Sio kama nielewa vizuri. Kwa hiyo kuna mafundisho mengi mengi hasa kwenye kizazi cha leo. Na nashukuru kwa sababu Jimbi TV mmekuja, naamini kuna vitu vingi sana tuta waelimisha watu vya kiroho. Elimu ni nyingi sana. Kwa hiyo watu wengi wanafundishwa upotofu mwingi. Upotofu mwingi. Kwa hiyo huu ni wakati ambao unatakiwa kutafuta malisho sahihi. Unatakiwa kutafuta malisho sahihi. Kwa hiyo mbinguni hakuna ndoa, Agnes.
Sawa, asante kwa ufafanuzi mzuri Pastor. Na tuko tunaelekea mwishoni kabisa wa kipindi chetu. Ningetamani kukuuliza swali fulani kwa niaba ya watazamaji wetu.
Karibu.
Nazungumzia swala la tendo la ndoa hapa. Pale ambapo wanandoa wanapohitaji kufanya tendo la ndoa, ni lazima maombi yafanyike kwanza ama kwa sababu wanakuwa tayari wamehalalishwa ni sawa tu kuendelea?
Maombi ya nini sasa?
Si ya kwanza?
Hiki ni kitu cha ajabu. Ndio nimekisikia Agnes. I say Yesu atusaidie sana. Sasa maombi tena kwenye hapo.
Ndo tunaambiwa hivyo.
Jamani. Jamani.
Lazima upige maombi kwanza pale, uwepo wa Mungu ushuke, ndo tendo liendelee. Ndivyo tunaambiwa hivyo.
Hapana. Very very wrong. Very very wrong. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Na moja ya watu ambao tunashiriki pakubwa kuangamiza watu wa Mungu ni sisi watumishi wa Mungu. Tunawafundisha watu wanalishwa pumba. Just imagine. Unaenda kwenye tendo ambalo hata Mungu hahusiani hapo. Kabisa kabisa. Yaani lile tendo liko nje kabisa na maisha mengine kabisa ya dunia. Yaani maisha sijui ya kiroho, maisha sijui ya lile ni dunia nyingine kabisa. Alihusiani kabisa na sijui kama Agnes unanielewa. Kwa sababu nikuulize swali, unaomba maombi pale ili Mungu afanyeje? Uwepo wa Mungu ufanyeje?
Utakase tendo.
Wakristo wengi ni wajinga. Nikisema hivyo wanasemaga na watukana. Kama wako wanaofanya hivyo ni ujinga. Ujinga mkubwa sana. Ujinga mkubwa. Ujinga mkubwa. Pale Mungu hahusiani kabisa, hahusiani. Baba, katika jina la Yesu tunaenda kwenye tendo sasa, tunaomba uwepo wako utamalaki kwenye tendo, tufanye tendo vizuri. Au unasemaje? Ni ujinga. Ni ujinga. Tena hilo swala alitaki mambo ya kiroho. Hilo swala alitaki mambo ya kiroho. Unajua shida kubwa tulionayo Wakristo wengi ni unajua kuna maisha nje na Ukristo. Lazima watu wakubaliane hiyo. Sio sisi tumeingiza kila maisha kwenye Ukristo, hilo ndio tatizo. Yaani Mkristo, na ndio maana imekuwa ngumu sana kufanikiwa hata kwenye maisha ya kimwili, kwenye maeneo mbalimbali ya maisha. Kwa sababu tumeingiza Ukristo kwenye kila eneo. Biashara anataka kufanya Kikristo, kuongea anataka kuongea Kikristo. Yaani tumeleta ukiroho kwenye kila eneo. Kusoma anataka asome kiroho. Yaani yuko darasani ameulizwa maswali. Oh, haleluya. Baba nisaidie. Baba nisaidie. Sio vibaya kuomba usaidizi wa Mungu afungue ufahamu wako. Lakini pale ni mahali panataka umakini wako, ni mahali panataka uelewa wako. Kama ukuelewa vizuri wakati unafundishwa itakula kwako hata kama ukiomba. Sijui kama nielewa vizuri. Yaani ndio maana nimesema kuna upumba fulani ndani ya ufahamu wa watu wa Mungu. Hakuna maombi kwenye kwenda kushiriki tendo la ndoa. Hakuna maombi. Unaomba nini? Huo ni ujinga. Ni ujinga. Yaani tena ujinga wa mwisho kabisa. Ni ujinga. Unaomba nini? Hata Mungu anashangaa. Hata Mungu anashangaa. Kwanza lile tendo kwa nini tunalifanya chumbani? Ni tendo la aibu. Ni tendo la wenye wanaofeel kuwa comfortable ni wale wanaoshiriki tu. Ila kwa watu wengine ndio maana alifanyiki hadharani. Kwa watu wengine ni tendo la ajabu. Sasa kama tu huwezi kulionyesha kwa watu wengine, Mungu je?
Asante kwa ufafanuzi wako mzuri Pastor.
Sijui kama umenielewa vizuri.
Kuna baadhi ya watu wanapenda kusema sema tupone.
Amen. Kwa hiyo kama uko hapo niongee na wale. Hakuna maombi kwenye hicho kitu. Kabisa kabisa. Usijaribu kufanya hivyo. Na hii imepelekea kuvunja ndoa za watu wengi. Kwa sababu nina uhakika kuna Wakristo wengi umeolewa na mwanaume ambaye sio Mkristo, hajaokoka. Alafu sasa wewe unataka kuleta hayo mambo. Unataka kuleta hayo mambo. Ndoa haijavunjika.
Inavunjika.
Hapo utaanza kusema ni shetani.
Anasingiziwa hapo sasa.
Wewe unamwambia jamaa anakuambia bana nataka, wewe unamwambia tuombe kwanza. Sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa Pastor. Asante sana kwa ufafanuzi wako mzuri, kwa kweli unasema na tunapona.
Amen.
Sawa, swali langu la mwisho sasa, kwenye upande wa watoto uzao, kumekuwa kuna dhana kwamba mtu anapopata ujauzito wakati akifunga ndoa, yani mjamzito bado hajajifungua anaenda kufunga ndoa, huwa kuna dhana kwamba yule mtoto anatoka hana baraka, na pengine huwa inasababisha pengine mtoto akishazaliwa wale wazazi ambao unakuta wanalazimisha kulala na watoto wao, kwa sababu huwa inasemekana kwamba pengine anaweza akawa amefunga ndoa na mtoto wake aliyoko tumboni sasa. Kwa hiyo kiroho na kibibilia, je, ni sahihi mtu kufunga ndoa akiwa mjamzito ama wanatakiwa wasubiri mtoto awe matokeo ya ndoa?
Vitu vingine vinataka hekima ya Mungu kuamua. Vinataka hekima ya Mungu kuamua. Kwa mfano. Sasa ninakupa mfano. Kabla watu hawajakutana na neema ya wokovu, sawa, wameshaanza maisha yao mengine. Na huko huko walipo wamekutana na neema ya wokovu, wakaamua kukata shauri la kuokoka. Wakaja kanisani. Sio kama unaelewa vizuri. Hawajaanza kuishi pamoja, wamekuwa tuna maisha yao huko na huko na huko na nini, wakapeana mimba. Lakini huko huko walipo wakakutana na neema ya wokovu, wakaokoka wote wawili, wamekuja kanisani. Na wakasema, mchungaji, sisi bwana tumehubiriwa injili, tumeisikia na tumekubali kumpokea Kristo. Sijui kama unaelewa vizuri. Sasa tunatamani kuhalalisha. Sasa mimi nikuulize wewe swali. Tubadilishane. Mimi niwe sasa mtangazaji, wewe uwe mimi. Wewe unaamua nini? Au watu utawafungisha ndoa, utawahalalisha, au utatumia hekima gani?
Kwa sababu neema ya Mungu imewashukia na wametambua kwamba nini wanatakiwa kufanya, mimi nitawafungisha.
Unajua pamekuwa na kitu fulani ambacho, na hiki ni kitu kibaya sana, na kimemzuilia Mungu watu wengi sana. Yaani kimemzuilia Mungu asipate watu wengi sana. Ni sisi watumishi wa Mungu tumetengeneza mazingira magumu ya kumzuilia Mungu watu kwa sababu ya namna ya akili zetu za kibinadamu zinavyowaza bila kutaka msaada wa hekima ya Mungu. Ndio maana nimesema pale mwanzo, kuna vitu vinataka hekima ya Mungu kuamua. Tumekuwa na sheria, tumekuwa na maamuzi ya akili binafsi, tena ya kibinadamu kabisa, tunaileta kanisani. Kwa mfano mimi naweza, umeniuliza swali muhimu sana. Ukija hapa ni mjamzito, sikufungishi ndoa. Inategemea mazingira ya huyu mtu, ujauzito ameupatia wapi. Kwa mfano kama nilivyosema, haya watu unafanyaje?
Maana wanakuwa hawapati haki za kiroho kibibilia.
Utawanyima haki. Kwa nini? Na saa nyingine hata Mungu hayuko hapo, ni akili zako tu. Yani wewe ndio unawaza kwamba hilo ni dhambi, wewe ndio unawaza kwamba hilo ni kosa. Hata Mungu wala akili yake wala Mungu hayuko hapo. So ndio maana mimi siamui vitu kwa akili yangu. Jambo lolote ambalo nahisi linamuhusisha Mungu, huwa nataka hekima ya Mungu kuamua. Ni mfano wa mtu mmoja aliniuliza swali, Pastor, mimi nataka niokoke, lakini na wake wanne na wote nimeishi nao zaidi ya miaka 20, na wote nimezaa nao zaidi ya watoto, mmoja na watoto naye 6, mwingine na watoto naye 4, mwingine na watoto 3, mwingine ndio nimemuoa tu juzi na watoto 2, lakini nimesikia injili imenigusa, nataka niokoke. Haya. Sisi tunafundishanaje?
Kuna ugumu hapo. Ulitatua vipi sasa Pastor hapo?
Sasa mimi nakurudishia tena wewe.
Sasa mimi sijafikia ngazi hiyo.
Eti ndugu mtazamaji, wewe kwa utashi wako ungeweza kuiamuaje hiyo kesi? Utatusaidia pia kuandika hapo majibu kwenye comments. Sasa wewe Agnes, wewe ungeamua nini?
Hapo Pastor kuna ugumu. Hapo ina
Je, utamzuia huyu mtu asiokoke ama utamwambia kawafukuze wale wanawake watatu ubaki na yule mmoja?
hapo huwezi kufanya hivyo kwa sababu huwezi kumshauri mtu afukuze wake zake na ameishi nao vizuri. Lakini pia huwezi kumwacha mtu ashindwe kuokoka kwa sababu tu ya wake wanne.
Utafanyaje Agnes?
Pastor, kazi yenu ni ngumu sana.
Kwa hiyo yako mambo yanataka hekima ya Mungu kufanyaje?
Kuyatatua, kuyaamua. Ni emotion tu, hisia za kibinadamu, kukariri, miemko ndio inaowafanya watu yeah, hiyo ni dhambi. Hapana. Kaa, fikiria, kuna mazingira mengine anataka hekima ya Mungu kuamua. Anataka hekima ya Mungu kuamua. Ukienda tu kwa akili zako, ukienda tu kwa namna unavyojua wewe, unavyohisi wewe, kuna vitu ni vigumu sana kuviamua na unaweza ukawakosesha watu kwa sababu tu ya wewe uliwaza ungeamua kinyume, ungetenda dhambi.
Hapo mwingine angekwambiaje ujue pastor? Aachane na hao watatu, abaki na huyu ambaye wa mwisho.
Abaki na
Alokuwa naye kwenye mahusiano wa mwisho ndo abaki naye.
au mwingine angesema yule wa kwanza, au mwingine angesema yule huyu wa mwisho sasa amekuja, yule wa kwanza ndio mke wako, si ndio?
Ndio.
Lakini hao watoto
Hapo sasa.
yaani sisi tunazidiwa hekima hadi na serikali, kwa sababu hata serikali haiwezi kuamua. Yani Mungu atusaidie sana. Mimi nikamwambia yule ndugu, njoo na wake zako wote wanne. Wako tayari na wao wamekubali kuokoka, njoo nao na watoto wenu wote mje nao kanisani. Hayo mengine mimi sina sababu ya kumzuilia mtu asiokoke. Yesu ametoa gharama kubwa, amemwaga damu yake, amekufa kifo cha aibu kwa ajili ya kumtafuta huyo. Mimi nakuaje kizuizi? Alafu kwa kitu ambacho hata sijamuuliza Mungu akaniambia hilo ni kosa, kwa sababu tu ya mimi ninavyoelewa, kwa sababu tu ya akili zangu zinavyojua, ni wazuilie watu wasiokoke? Hapana. Hapana.
Asante sana Pastor, ninaamini watu wamepata elimu ya kutosha kuhusu masuala ya ndoa, japo umetamani uendelee zaidi, lakini naamini tutaendelea kufanya vipindi vingi zaidi ili uendelee kutoa elimu kwa watu.
Amen.
Nadhani kwa sasa hivi ni kama hekima ya Mungu haitumiki, ndio maana vitu vingi vinatokea, mambo mengi yanatokea ambayo hayampendezi Mungu kwa kweli. Kwa kumalizia sasa, ningetamani pengine umpe mwanandoa ambaye anakutazama sasa hivi walau kifungu cha Biblia ambacho kinaweza kikamuendeshea maisha yake ya kila siku aishi nacho.
Amen. Sasa sijui ni umesema mwanandoa. Kwa sababu hapa na mimi naongea na watu wawili.
Mwanandoa ndio.
Naongea na wanandoa na naongea na wanaotarajia kuwa wanandoa, wanaotaka kuingia kwenye ndoa. Nianze na yupi sasa?
Anza na yoyote. Anza kwanza na anayetarajia alafu uje umalizie na.
Amen. Zingatia sana ambayo nimeyasema. Wewe ambaye unatarajia, inawezekana ni binti, ni kijana, uko kwenye mchakato, nataka kwenda kwenye safari hii muhimu sana iliyobeba hatima ya maisha, ndoa namaanisha. Zingatia mambo yafuatayo. Usioe kwa sababu unahisi unataka kuoa. Usioe kwa sababu hapa sijui nitagusa kitu kikubwa sana. Usioe kwa sababu ulikuwa kwenye mahusiano fulani, kwa bahati nzuri sio mbaya, ukampa yule binti mimba. Kwa hiyo kwa sababu huna namna, kwa sababu ameshabeba ujauzito wako, kwa hiyo inabidi umuoe kama awe mke. Na wengi sasa siku nyingine hii nitaielezea vizuri. Ndoa nyingi zimezaliwa kutoka hapo. Yaani msingi wa ndoa umekuwa kwa sababu nilimpa mimba. Kwa hiyo haikutokana na upendo, haikutokana na maamuzi, haikutokana na msukumo wa ndani kwamba nimeoa huyu kwa sababu nimependa, ila imekuwa kwa sababu nimempa ujauzito. Kwa hiyo wengi wakajikuta sasa, kwa sababu sina namna, acha nibebe. Usioe kwa sababu hiyo. Sasa kwa hiyo pastor, unamaanisha nini? Endelea kulea kama baba, lea mtoto wako, mpe matumizi kila kitu, usiingie kwenye ndoa kwa sababu hiyo. Narudia tena, kama itabidi iwe ni kwa sababu umegundua huyo ndiye mke uliyetakiwa kuwa naye, ndiye mke wa kufanana naye. Sijui kama umenielewa vizuri. Ni masomo magumu sana kuyaelewa, lakini naomba unielewe hivyo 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 tu ulivyoelewa.
Unielewe hivyo. Hakikisha umetafuta mtu wa kufanana naye. Najua kuna mwingine ananiuliza nampataje? Mtu wa kufanana naye ameshatengenezwa mara moja. Ni kazi yako kumtafuta, kumpata. Ndio maana kila aliyeoa mke hakumkuta alimtafuta. Kwa kama uliweza kumtafuta, kama unaweza kumtafuta huyo ambaye pengine anaweza kuwa sio wa hatima, unaweza kumtafuta huyo wa hatima. Unaweza kumtafuta huyo wa kufanana naye na ukampata. Yupo na uhakika yupo. Na ukikutana naye utajua. Utajua, wala haihitaji sijui nini, utajua. Yaani ukikutana naye kuna kitu cha kiroho ndani kitaongea, ndio huyu. Sawa sawa. Soma sana maandiko utaelewa. Lakini wale walioko kwenye ndoa, inawezekana mmeshaoana tayari na unajiuliza sasa, pastor amesema nitafute wa kufanana naye, na inawezekana ukimpima huyo ulio naye sasa hivi unagundua kabisa kuna namna sio wa kufanana naye, lakini sasa mmeshazaa. Kwa sababu swala la kuzaa ni swala tu likimkutanisha mwanaume na mwanamke, wanaweza kuzaa, wawe kwenye ndoa wasiwe kwenye ndoa, ila ndoa inataka mume na mke wa kufanana naye.
Asante sana Pastor. Tukimalizia kabisa kwa kumalizia kabisa sasa, ni kitu gani ambacho ungetamani kuzungumza na mtazamaji wetu ambacho sijakuuliza labda leo?
Tafuta sana hekima ya Mungu. Hekima ya Mungu ina kila kitu. Na kwa sababu leo tumeongelea habari za ndoa, kama nilivyosema, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu. Kwa hiyo ukitafuta hekima ya huyu mwanzilishi, imebeba nguvu ya kukusaidia kwenye ndoa yako. Mungu anafundisha vitu vingi sana kwa habari ya ndoa na ni vya kimsaada kwenye eneo la ndoa yako. Kuwaza nje na hapo, hatuwezi kupata ndoa imara. Mambo ya 50 kwa 50 hayawezi kukusaidia, hayatakusaidia. Na nimesema na naomba niongee hapa kwa utafiti tu mdogo nilioufanya mimi, watu wengi walioishi kwenye 50 kwa 50, asilimia kubwa hii imekuja kuleta shida zaidi badala ya kutibu. Kwa hiyo tafuta sana hekima ya Mungu, tafuta sana elimu ya Mungu. Kama una mahali pa kuipata, nitafute hata mimi hapa. Na bahati nzuri Jimbi TV imenikutanisha na wewe. Niulize. Tafuta watumishi wa Mungu wako kila kona Tanzania, wamebeba hekima ya Mungu. Nenda katafute hekima ya Mungu, hasa hasa kwa wewe ambaye hujaoa, hujaingia kwenye ndoa. Usioe tu rafiki, tafuta hekima ya Mungu, ina vitu vingi vya kutusaidia. Mimi nimegundua chanzo kikubwa cha watu wengi kupata shida kwenye eneo la ndoa, watu wameacha msingi wa kimungu. Yaani tukiutafuta huo, tumesaidia ndoa za watu wengi. Tumesaidia ndoa za watu wengi.
Asante sana. Kwa kumalizia sasa, kwa yule ambaye atahitaji huduma ya kiroho, pengine unapatikana wapi na namba zako pia za simu tutajie?
Amen. Kama nilivyosema, nilivyotambulisha mwanzo mwa kipindi, nimejitambulisha mimi kwa majina naitwa Pastor David James, ni mchungaji wa kanisa la Ukombozi wa Kristo kwa mataifa yote. Tuko hapa Dodoma, makao makuu ya nchi, Dodoma mjini kati. Kwa ukiwa unatokea viunga vyote vya Dodoma, utapanda daladala zinazoelekea Machinga Complex. Ukifika Machinga Complex, panda daladala zinazoelekea Chang'ombe. Ukiwa unapanda daladala zinazoelekea Chang'ombe, utamwambia konda akushushe njia panda ya kisima cha nyoka. Akikushusha hapo, utapiga simu ili kupata maelekezo ya kufika kanisani kwetu. Utapiga simu 06 86 56 56 45. Utapiga simu pitia namba hiyo hapo na utapata maelekezo ya namna ya kufika kanisani kwetu. Mahali hapa utapata huduma zote za kiroho. Umefungwa vifungo vya kiroho, na leo tumekuwa na mada nzuri, kwa sababu saa nyingine sio kwamba hauolewi kwa sababu Umekosa wa kufanana naye. Wa kufanana naye inawezekana yupo na ashakuja, lakini shetani anaweza kukufunga usikutane naye, usimjue, usimfahamu. Kuna vifungo vingi vya kiroho. Shetani anaweza kuchelewesha usiolewe. Shetani anaweza kuchelewesha usioe. Na kesi za kutokufanikiwa kwenye maisha, unapambana, unapata hela lakini huoni matokeo. Una matatizo, magonjwa. Umeenda hospitali unaumwa, lakini ukienda hospitali unaambiwa ugonjwa huonekani, lakini wewe mwenyewe unaumwa na unajua kabisa unaumwa, lakini umeenda hospitali wanakuambia hakuna tatizo, una ugonjwa wowote. Hilo ni tatizo la kiroho, njoo. Na mengine mengi. Kwa hiyo nikualike sana wewe ambaye umepata neema ya kuitazama video hii, karibu sana, karibu sana. Mungu akubariki.
Amina, nashukuru sana Pastor kwa ufafanuzi wako.
Amen. Amen.
Mtazamaji wa Jimbi TV, mimi sitaki kuongea mengi kwa sababu naamini elimu umepata ya kutosha kutoka kwa Pastor David James hapa kanisa la CRCN Dodoma. Na nikukumbushe tu vitu vitatu vya msingi ambavyo ameviongea ili kuifikia ndoa. Cha kwanza ni mahusiano, cha pili ni urafiki, lakini cha tatu ni uchumba. Ukizingatia vitu hivyo muhimu, lakini pia ukiangalia ile misingi ambayo unaweza kupata mume au mke bora, basi unaweza kupata kile ambacho ni bora zaidi kwenye ndoa yako. Lakini kikubwa zaidi pia amekumbusha kwamba hekima ya Mungu inahitajika kwenye kufanya kila kitu na kila jambo ili uendelee kulifikia jambo lako ama kitu chako kiwe kimefanikiwa vizuri zaidi, basi unatakiwa kufuata hekima ya Mungu ili kuepukana pia na migogoro ya ndoa. Pia unatakiwa kufuata hekima ya Mungu. Kwa vipindi vingine kama hivi, usisahau kuweka komenti yako hapo. Kama unahitaji tuzungumzie mada fulani, unaweza kuweka komenti yako hapo ili kipindi kinachofuata tuweze kuzungumzia. Jina langu mimi ni Agnes Peter, nyuma ya kamera ni Director Mkuti. Hadi wakati mwingine, bye bye.